Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumanne, na hii leo katika kile kitengo chetu cha Tusije Tukasahau tutakuwa tunamkumbusha rais wa tano wa taifa hili la Kenya ambaye si mwingine bali ni Daktari William Samoei Arap Ruto. Na ni kwamba tusije tukasahau, Rais William Ruto ametangaza mageuzi mapya katika huduma ya kitaifa ya polisi NPS kwa kuondoa usimamizi wa bajeti yake kutoka afisi ya rais na kuwaweka katika afisi ya Inspector Jenerali, yani IG. Akiongea katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani jijini Nairobi mnamo Septemba 13 baada ya kiapo kuwa rais wa tano wa Kenya, Daktari Ruto alisema hatua hiyo itadumisha uhuru wa NPS, kuimarisha utendakazi wake. Na kama ilivyonukuliwa alisema hatua hii itawezesha huduma ya kitaifa ya polisi kuandaa bajeti yake na kuitetea bungeni. Uhuru wa kifedha utawawezesha maafisa wetu kutekeleza majukumu yao bila vikwazo wanavyopitia wakati huu ambao wanahitajika kuomba fedha kutoka kwa afisi nyingine, akasema William Samoei Ruto siku hiyo. Lakini Rais William Ruto alichelea kuzungumza swala lingine ambalo huathiri utendakazi wa maafisa wa polisi wa taifa hili la Kenya, ambalo ni swala la mishahara. Rais William Ruto asije akasahau ya kwamba tunamkumbusha rais wa tano ya kwamba asije akasahau ya kwamba mnamo Julai 7 mwaka huu, wakati alipokuwa akiendesha kampeni zake mji wa Timau, kaunti ya Meru, aliahidi kuongeza mishahara ya maafisa wa polisi pindi tu atakapoingia mamlakani. Kwa hivyo tarehe 13 Rais William Ruto alizungumzia NPS kuhusiana na huduma za maafisa wa polisi, lakini alichelea kuzungumza ile ahadi aliyozungumzia Julai 7 mwaka huu wakati alipokuwa mji wa Timau, kaunti ya Meru. Kwa hivyo leo tunamkumbusha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ya kwamba mbona alizungumzia huduma za NPS peke yake, akachelea kuzungumza kuongeza mishahara kwa maafisa wa polisi wa taifa hili la Kenya. Na mimi na wewe mtazamaji tunafahamu fika ya kwamba hilo la mishahara linaathiri pakubwa huduma na utendakazi wa maafisa wa polisi katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo wakati huu Rais William Ruto anapozungumzia huduma za NPS za maafisa wa polisi, anafaa kuzungumzia nyongeza ya mishahara katika maafisa wa polisi wa taifa hili la Kenya. Kwa hivyo tunamuuliza Daktari William Samoei Arap Ruto amezungumzia NPS. Je, ni vipi kuhusiana na kuongeza mishahara ya maafisa wa polisi kama alivyoahidi wakati wa kampeni zake? Na hiyo ndiyo tusije tukasahau siku hii ya leo.